Biblia inaposema heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao, katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 7, ina maana kubwa sana. Maana yake ni kwamba mtu ambaye amesamehewa makosa yake ana heri kubwa kuliko yule ambaye ameweka makosa moyoni na ameisahau toba. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Adui shetani ana kawaida kukumbusha dhambi mioyoni mwetu. Adui shetani ana kawaida kuweka mioyo migumu ya kutubu mbele za Mungu. Wakati mwingine shetani anagandamiza dhambi mioyoni mwetu na atatuchochea tumkosee Mungu, na katika hiyo tunajikuta wanadamu tunakuwa mbali na Mungu. Maana Biblia inasema kwamba jilindeni, kama ndugu yako akikosea muonye, akitubu msamehe. Lakini adui shetani anaweka mioyo yetu kuwa na kitu ndani yetu, unakuta unashindwa kujilinda katika dhambi. Dhambi ikija unakuta unadumbukia kwa upesi. Kuna watu adui shetani ameweka miguu myepesi ya kukimbilia kwenye dhambi. Unakuta kuna dhambi na kuzonga kwa upesi. Kila ukitaka ujizuie unajikuta umeanguka kwenye hiyo dhambi. Kila ukitaka utoke unajikuta uwezi. Adui shetani anachochea mioyo yetu kumkosea Mungu, na anafanya hivyo kwa sababu anataka tuweke mbali na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, ili tubaki kwenye hali ile ile ya kuwa wakosefu mbele za Mungu. Siku ya leo nimekuja kukuambia kwa habari ya toba. Wewe unatamani utengeneze maisha yako na Mungu, kae vizuri. Wewe umemkosea, ni kweli kabisa, unasikia moyoni, hata ukitaka uombe unasikia dhambi inakuja, unasikia hukumu inakuja moyoni. Wakati mwingine unakuta umetenda dhambi, hata kuomba unashindwa, unajikuta ni una maumivu tu ndani yako, unajikuta una vidonda tu ndani yako, na adui shetani anapanda mbegu mbaya, anapanda mawazo mabaya. Unajikuta unasikia uvivu wa kwenda kanisani, unajisikia uvivu wa kusoma Biblia, unajisikia uvivu wa kusikia neno la Mungu, lakini ndani yako unakumbuka kwamba kuna mahali Mungu ambapo ulimkosea. Siku ya leo nakukumbusha kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 86 na ule mstari wa 5, kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote waliokuitao. Nami nasema siku ya leo, kila ambapo utamwita Mungu katika roho na kweli, utakubali kuacha uovu wako. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, Mungu anasamehe, Mungu haoni hasira upesi. Angalia dhambi ambayo umetenda kwa muda mrefu imekusaidia nini? Na mara nyingi mwisho wa dhambi ni mauti. Mara nyingi mwisho wa dhambi ni majuto. Dhambi inakuwa nzuri unapoiendea, inavutia sana, lakini baada ya kuitenda unasikia tu hamna jipya. Na kukumbusha kwamba Mungu anakupenda, na kukumbusha kwamba tubu siku ya leo. Ungana nami katika maombi ya toba siku ya leo. Huenda hata magonjwa uliyokuwa nayo ni kwa sababu ya dhambi. Huenda hata changamoto unazopitia ni kwa sababu ya dhambi. Huenda kuna vitu ambavyo vimekuwa vigumu kwako, kuna mahali ulimkosea Mungu na Mungu akaruhusu mambo magumu ya kukute. Siku ya leo, hebu angalia wapi umemkosea Mungu. Hebu angalia wapi unahitaji utengeneze na Mungu wako. Mungu wako wa mbinguni yuko tayari kukusikia. Lakini jaribu kufikiria kama leo hii ndio ikawa mwisho wa maisha yako, unakwenda mbingu ya nani? Huenda unajiona kwamba ni uko sawa sawa sana machoni pa watu. Wakati mwingine unajihesabia haki kwa sababu ni kiongozi. Wakati mwingine unajihesabia haki kwa sababu unapata pesa. Wakati mwingine unajihesabia haki kwa sababu unaishi katika nyumba nzuri. Huoni changamoto, lakini wacha nikukumbushe, haya maisha ni ya kitambo kidogo tu. Haya maisha ni kama maua, kuna kipindi yananyauka, kuna kipindi yananyamaza kabisa. Ni bora kuishi katika toba ili uangalie kusudi la Mungu katika maisha yako. Nifuatishe maneno haya ikiwa unatamani kutengeneza na Mungu. Mwambie, ee Bwana Yesu, nipo mbele zako, nimeinua mikono yangu, ishara ya kusalenda mbele zako. Ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ndio maana nimekuja unitakase kwa damu yako ya thamani. Ee Bwana Yesu, ninatubu kwa makosa yangu niliyokutenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Ee Bwana Yesu, kumbuka agano lako, kumbuka kusudi lako juu ya maisha yangu. Nitengeneze Bwana, nifae upya katika kazi yako. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuishinda dhambi kwa Roho yako Mtakatifu, kwa Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninamleta ndugu huyu ambaye ametubu kwa kuugua ndani ya moyo wake, amejuta kwa yale ambayo ameyakosea. Huenda ameongopa, huenda ametoa mimba, huenda amefanya vitu vya ajabu ajabu, huenda amefanyaga mambo ya ajabu, huenda amefanya uzinzi, huenda amedanganya, huenda amefanya vitu ambavyo havikupendezi. Amekuja mbele zako Bwana, amegundua kwamba amekosea, huenda amechonganisha mahali, huenda amekosanisha mahali, huenda anasikia toba moyoni mwake, kuna mahali alienda ambapo si sawasawa, huenda amekunywa kileo, anasikia hukumu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu, naomba rehema na toba. Huenda aliendaga kwa mganga, huenda ametoa makafara, huenda amefanya vitu vya ajabu, huenda amefanya vitu vya aibu, huenda amesaliti mume wake au amesaliti mke wake, au kamwachia binti maumivu, au kamwachia kijana maumivu katika mahusiano. Jambo hilo limeleta maumivu makubwa kwa watu wako. Huenda amepokea pesa kwa dhuluma, huenda ameshindwa kufadhili mtu. Kuna mtu amekuja kumwomba msaada, lakini ameshindwa kumsaidia, ndani yake anasikia hukumu. Bwana Yesu, ninaomba umrehemu, naomba umtakase Bwana. Huenda midomo yake imekuwa michafu, amekuwa ni mtu wa matusi, amekuwa ni mtu wa kuvuruga vuruga mambo, wakati mwingine akitaka jizuia anashindwa. Huenda amekuwa ni kijana anaanguka kwenye masturbation mara kwa mara. Bwana Yesu, ninaomba urehemu, rehemu binti huyo, rehemu kijana huyo, rehemu mama huyo, rehemu baba huyo, rehemu Bwana nyumba hiyo. Bwana Baba, watakase kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba nguvu mpya ya kufaa tena mbele zako Baba, tunatubu Baba, tuwezeshe kwa jina la Yesu. Kila roho ituzongayo kwa upesi kukukosea wewe na ikataa kwa jina la Yesu. Wenda wengine ni majira ambayo wanatamani kutafuta zaidi, wenda kila kitaka ombe anashindwa. Bwana, rejesha nguvu yake ya maombi. Kila kitaka some neno anashindwa, rejesha nguvu yake kusoma neno kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akutetee, Mungu akuponye na akutunze kwa fadhili zake. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa uliokuwa pamoja nami katika maombi haya. Ikiwa umebarikiwa na maombi haya na unatamani kutumie mafundisho na maombi mengine kila napotoa, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp na Imo inaonekana kwenye skrini yako, au unaweza kutembelea YouTube channel kupitia jina la Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri mengi ambayo yamejaa mafundisho makubwa kuhusiana na neno la Mungu.